Na mtazamaji, naye mwalimu mmoja ameuawa kwenye shambulizi la punde zaidi kaunti ya Baringo, huku serikali ikiahidi kuendelea kupambana na majangili.
Na mauaji haya ya naibu mwalimu mkuu yakiwa ya sita eneo hili katika muda wa siku 5.
Na Martin Munene anaarifu, huku serikali nayo ikiahidi kuwa inadhibiti hali eneo hili.
Wakazi wa Baringo Kaskazini wanaishi kwa hofu kufuatia mauaji yanayotekelezwa na majangili katika eneo hilo. Naibu mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Wachemeo akiwa wapunde zaidi kuuawa na majangili.
Chemoi ilikuwa ni shule tayari ilikuwa imefungwa, lakini kwa sababu ya ile upendo wake kuwa shujaa katika eneo hilo, ndio mnaona shule ya Tuluki inaendelea.
Wakazi hawa wakieleza kuwa vifo vimekuwa vingi kutokana na uvamizi, kwani watu 6 wamefariki ndani ya siku 5 zilizopita.
Wiki hii tu tumepoteza watu 5 ya familia hiyo hiyo. Leo hii asubuhi tumepoteza mtu wa 6 ya hiyo familia. So we as a family, we are in a mourning state.
I lost my dad, anaitwa Prekum, and then my two uncles. Sasa nimekuja tena Baringo nikapata the same problem. So nataka tu niulize President, bado hao ni bandits ama ni watu wanawinda watu?
Sasa wanataka serikali kuwajibika zaidi na kumaliza uhalifu huu unaotatiza shughuli zao za kila siku.
If this is going to continue like this, Your Excellency, watu hawatakuwa naona maana tena ya kusema tuko kwa serikali ya William Samoei Ruto. Personally, I am ashamed.
Huku haya yakijiri, Rais William Ruto na viongozi wakuu serikalini wamesema kuwa vita dhidi ya majambazi hawa vitaendelea hadi pale watakapopata ushindi.
Haya maneno madogo madogo mnaona ni the last kicks of a dying horse. Hii ni maneno ya mwisho. Haya mnasikia bado wanaendelea hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutamalizana na mambo ya banditry katika sehemu hii.
Kwa sasa wakazi wa maeneo haya wanasalia tu na matumaini kuwa kilio chao kitasikika na wapate nafuu, na haswa wakati ambapo shughuli za shule zimerejea, wakihofia kuwa zitasitishwa huku wengi wakitoroka makwao. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Baringo. Martin Munene, Runinga ya Citizen.